Makanisa yote saa inaenda system ya Catholic.
Ore nkanisani pookin naa kegira aelekea system e Catholic.
Kwa sababu Catholic iko na papa mmoja muongo mwenye hata hana bibi.
Amu ore Catholic naa papa obo ake eeta. Olejani. Lemeeta ninye enkitok.
Haleluya.
Haleluya.
Ajui responsibility ya papa ni gani,
Lakini ana watoto.
Meyiolo ajo kainyoo ninye
na bado wengine pia umuhumu.
Hana bibi na ana watoto.
Ore irkulie ake tinewueji.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni kujilinganisha na Mungu.
Ore ina naa kewon igira aitanyanyukie Enkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Na humuhumu wako na mafadha pia,
Ore tekune neeta ake sinche loo papa.
na hawana aibu kuwaita fadha.
Nemeeta nemedol aibu enejo papa.
Yesu mwenyewe alijua chenye kitatokea mbele,
Neyiolou Yesu openy enalotu aapuku.
akasema mtu yeyote asimwite mwingine baba hapa duniani, kwa sababu tuna baba mmoja mbinguni
Nejo emijo ake likae tung'ani obo likae papa. Amu kiata papa obo otii keper.
ambaye ni Mungu, bali nyinyi kwa nyinyi muitane ndugu.
Laa Enkai. Naa kake ore ntae maate empototo ilalashera.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Aya, laini ya 10 mtumishi inasemaje? Soma Pastor Ezekiel. Soma mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ehe.
Niminchosho
Soma tu.
Zinafanya
Niminchosho eji ntae ilarikok, amu obo olarikoni linyi, naa Kristo.
Imesema?
Imesema vizuri.
Imesema aje?
Msikae muite viongozi.
Msiitwe nini?
Viongozi.
Hiyo protocol, si tumesema kwamba protocol haiko saa hii. Ukija kwa Yesu protocol haiko. Kwa sababu hata ujiite archbishop unatumia damu. Na anaweza amua ukijipandisha sana azime.
Naa keidim ailepunye kewon.
Kuna mtu archbishop huwa wanaomba, anaweza omba Yesu akufe na akufe.
Keidim Archbishop atoomono metua Yesu nee.
Ako na uwezo ya kuua Yesu.
Keeta Archbishop enkidimata naarie Yesu metua.
Na Yesu ako na uwezo ya kuua archbishop.
Paa keeta ninye Yesu enkidimata naarie Archbishop.
Sasa ashuke tu chini, mumwambie mkimuona mahali, mwambie mnyenyekea.
Enchoo naa piinepupu etiaki tadou amu ira olaisiayiani.
atoe kiburi,
Atoe hiyo krauni.
hiyo kiburi ya watu.
Hiyo krauni ni ya wenyewe.
Meitadou ina kiraoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Oh, hii mapete na misalaba.
Na chain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
It is no longer a physical requirement.
Requirement.
Sio kwamba nivae sapuli.
Me paishop.
Hiyo msalaba iko kwa moyo.
Maishop enkitanyanyukoto.
Hiyo sapuli iko kwa moyo.
Ore ina netii, ore ilo msalaba netii atua oltau.
Nguvu na uwezo na mamlaka viko ndani.
Ore enkidimata wengolon netii atua.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Enkai.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ilikuwa zamani.
Ore ina naa eniopa.
Ilikuwa huo wakati tukimwagiwa mafuta ndio ungevaa hivyo vitu.
Ore apa inakata naa tenebokini iyie aitana. Ninchop nena tokitin.
Saa hii tuliachia wakanga.
Kitung'uikitia apa iloibonok.
So ukimuona mtu na pete na mambo kama hayo, jua huyo sio mtumishi wa Mungu, ni mganga.
Tenidol oltung'ani eeta orpete oombaa nijo nena, tayiolo ajo mee osinka le Nkai ilo, oloiboni.
Unajua wakanga pia wanakuwa digital siku hizi.
Iyiolo ajo ore ninche iloibonok netaa le digital.
Mganga anajua akijenga kanyumba ka aibu hutaenda huko.
Iyiolo ajo etejo ninye teneshet enkiti aji torrono mpaka neshet enkaji sapuk.
Lazima ajenge nyumba kubwa ndio ukienda pale pia upate matumaini.
Paa enilo ina aji enye nitum osiligi.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi sihitaji pete, huwa haihubiri.
Meihubiri orpete.
Hiyo msalaba haiwezi hubiri.
Ore ilo salaba lorgos nemihubiri.
Mwenye anahubiri yuko ndani mwangu.
Ore ololikio naa atua nanu etii.
Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani mwangu.
Ore iloosisho naa atua nanu etii.
Sio kwa uwezo,
Mee tengolon,
Wala
sio kwa pete, sio kwa misalaba shingoni, ni kwa Roho Mtakatifu.
neme torpete, neme tosalaba lorgos, naa tenkiyang'et sinyati.
Kama sina Roho lazima nivae hizo vitu.
Tenemaata enkiyang'et naishop lelo pisia.
Haleluya.
Amen.
Kwanza tunajiuliza kwanza zinatoka wapi?
Unafaa tujiulize zinatoka wapi?
Mbinguni, mbinguni ama hapa?
The source.
Kenkop eing'ua enaa kenkai?
The source. Bwana hajawahi teremsha pete kutoka mbinguni mtu avae.
Itu aikata itadou Olaitoriani irpetei teshumata.
Bwana alituahidi tu Roho Mtakatifu.
Isiliga yiok Enkai enkiyang'et sinyati.
Alisema nitawatumia Roho Mtakatifu.
Nejo kaitau enkiyang'et, kairiu enkiyang'et sinyati.
Hakusema atatutumia pete.
Itu ejo peishopoki intae irpetei.
Hakusema atatutumia misalaba tuvae shingoni.
Nejo peishopoki intae inyororoti irgoso.
Alisema atatutumia Roho Mtakatifu.
Etejo eiriwaki enkiyang'et sinyati.
Wenye hawana hiyo Roho Mtakatifu ndio wanajitetea na hizo vitu.
Ore lemeeta ina kiyang'et sinyati, ninche oishop nena tokitin.
Tumemaliza hiyo kesi.
Ati ndio tuogope.
Ndio tuogope.
Pee kiurei.
Na ndio wanatembea na machupa ya mafuta, ndio wanatembea na vitambaa.
Nenapita iltupai looila. Nenapita nkitambaani.
Hao ni waganga tu.
Ore lelo naa iloibonok ake.
Haleluya!
Haleluya.
Nikiwa na Roho Mtakatifu sihitaji hata pete.
Tenaata enkiyang'et sinyati, mayieu orpete.
Nikiambia pepo kwa uwezo nilio nao ndani ya Yesu Kristo, toka,
Tenajoki oloitirua mpang'a tina kidimata naata neipang'.
na pepo linatoka.
Naa keipang' iloitirwani.
Hata sio kwa mieleka.
Me arrumoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio ni kuangushe ati touch, hapana.
Mee paibung' anang'aa. Tang'amu.
Sijui ni nini na touch, lakini mimi uwezo nilionao ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, mapepo yanatoka tu.
Mayieu najo. Kake ore nanu, ore enkidimata naata tiatua Kristo Yesu, ore ilairriwuani neipang'.
Plurality of ministry tumemaliza.
Tuwezeshe Bwana siku zote.